Waziri, tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Amina Nassor Makilagi, mbunge wa viti maalum.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Amina Nassor Makilagi naomba swali lake lipate majibu.
Ni swali namba 356 na linauliza, je, ni nini mpango wa serikali ya kumaliza tatizo kubwa la nyumba za askari hapa nchini?
Nilikuwa nataka kuongezea kidogo hasa kuhusu magari baina ya Toyota Prado na Land Cruiser TVX. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unanunua kitu unaangalia mahitaji yako. Kwanza unaangalia bei, unaangalia safety, unaangalia maintenance cost. Vitu vyote hivi unaviangalia. Ndiyo baada ya hapo unaweza kupima. Na ukinunua gari baina ya Zanzibar na bara ni mazingira tofauti. Gari zinazotumika Zanzibar zinatumika kwa siku pengine kilomita 30. Hapa mtu anasafiri takriban kilomita 200, 300 ama mpaka 500 mpaka 1000 kwa siku. Kwa vile 1000 naambiwa 1200. Kwa vile ukinunua gari inabidi vitu vyote hivi uviangalie, sio uangalie price tu. Uangalie comfort, uangalie safety, uangalie maintenance cost na vitu vingine vyote. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo mazuri. Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Amina Nassor Makilagi sasa aulize swali lake.
Naam, ni swali namba 356 la Mheshimiwa Amina, naye anauliza, je, ni nini mipango ya serikali ya kumaliza tatizo kubwa la nyumba za askari hapa nchini? Anayejibu swali hilo ni Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Masauni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Amina Nassor Makilagi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuna tatizo kubwa sana la nyumba za askari za kuishi. Kwa kufahamu hilo, serikali imekuwa ikitenga bajeti ya ujenzi wa makazi ya askari kwa awamu kulingana na uwezo uliopo. Aidha, pamoja na kutenga fedha hizo, wizara yangu itajielekeza zaidi kutumia rasilimali zilizopo na teknolojia rahisi ya ujenzi wa nyumba ili kupunguza tatizo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia ubia baina ya serikali na sekta binafsi, Jeshi la Polisi limefanikiwa kujenga nyumba 353 Kunduchi na Mikocheni, Dar es Salaam kwa ajili ya askari wa kawaida na maafisa. Aidha, jeshi la magereza linaendelea na ujenzi wa nyumba 320 Ukonga, Dar es Salaam kwa fedha ya serikali. Alipo katika mazungumzo ya ubia na shirika la nyumba la taifa utakaowawezesha kujenga nyumba 100 ya Msalato Dodoma. Kadhalika, idara ya uhamiaji inafanya makubaliano na shirika la nyumba la taifa kwa ajili ya ununuzi wa nyumba 103 Dodoma, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la kuhamia Dodoma. Utaratibu huu utaendelezwa katika mikoa mingine ili kupunguza changamoto hii ya askari wetu.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali inakiri kuwepo na tatizo kubwa la upungufu wa nyumba za makazi ya askari polisi na vyombo vingine ambavyo viko ndani ya jeshi la mambo ya ndani, serikali haioni sasa mipango na mikakati iliyonayo bado haiwezi kuwa ni kigezo cha kukamilisha tatizo hili kubwa tulilonalo nchini. Lakini swali langu la pili, pamoja na matatizo haya, ziko nyumba ambazo zimeshaanza kujengwa takriban miaka 5 leo, zikiwemo nyumba za Mabatini Barracks pale kwenye jimbo la Nyamagana, lakini na maeneo mengine kama Musoma na mikoa mingine yenye matatizo kama haya. Ni lini serikali itahakikisha nyumba hizi ambazo zikikamilika kwa wakati, kwanza tunaokoa upotevu wa fedha nyingi, lakini inasaidia watu wetu wanaohangaika kutafuta makazi kukaa kwenye makazi yaliyo bora na kuwafanya wafanye kazi yao kwa uaminifu na uhakika zaidi?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
40, 32 na 24. Ulimwengu thabiti wa kidijitali na Times.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianzia na mradi wa nyumba ambazo zipo katika jimbo lake, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kwamba nyumba zile zimefika katika hatua za mwisho kukamilika, na mimi na yeye tuliwahi kufanya ziara kutembelea, tuliona kwamba umuhimu wa nyumba zile kukamilika kwa haraka ili kuweza kutatua tatizo la makazi katika eneo la Nyamagana. Lakini si Nyamagana tu, tuna nyumba maeneo mbalimbali nchini ambazo zipo katika hatua za kukamilika, ikiwemo Musoma mjini, Kagera, Buhekela, Mtambaswala, huku Mtwara, Ludewa na kadhalika. Kwa hiyo kwa kutambua kwamba kuna haja ya kumaliza nyumba hizi ambazo zimefika katika hatua nzuri, katika bajeti ya mwaka huu, kwenye bajeti ya maendeleo ambayo tumetenga takriban zaidi ya bilioni 5.2, malengo ni kukamilisha miradi hii ambayo imefikia katika hatua nzuri na za mwisho. Kwa hiyo mtoe wasiwasi Mheshimiwa Mbunge kwamba tunatarajia katika kipindi cha mwaka huu wa fedha tutamaliza project ile ya Nyamagana Mabatini pamoja na nyingine ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ni miongoni mwa mikakati ya serikali ya kutatua matatizo ya nyumba nchini za serikali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa vile hawa watu wengi sasa wanaotaka swali nyongeza, mimi nashauri tu mungemuona Mheshimiwa Waziri kwa wakati wenu mkamuuliza, kwa sababu hatuwezi kuwapa upendeleo, itakuwa ni mgumu hapa. Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini. Sasa aulize swali lake.
Ni swali namba 357 la Mheshimiwa Njeza. Yeye anauliza, wananchi wa jimbo la Mbeya Vijijini wanaipongeza serikali kwa kuanzisha wilaya ya kipolisi Mbalizi. Lakini je, ni lini ofisi ya wilaya ya kipolisi ya Mbalizi itajengwa zikiwemo nyumba za kuishi askari? Anajibu naibu waziri Mheshimiwa Masauni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Aaron Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua ukosefu wa kituo cha polisi chenye hadhi ya wilaya na ukosefu wa nyumba za kuishi askari wilaya ya kipolisi Mbalizi. Lengo la serikali kukamilisha ujenzi wa vituo vya polisi kwenye wilaya 65 zilizosalia na ujenzi wa nyumba za makazi. Ujenzi huu utatekelezwa kwa awamu kutegemeana na upatikanaji wa fedha zitakazotengwa katika bajeti kila mwaka na kutumia rasilimali zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya kipolisi ya Mbalizi ina magari mawili, moja liko Mbalizi na lingine lipo kituo kidogo cha Nyara. Serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya vituo vya polisi katika halmashauri ya Mbeya na kwingineko kadri ya upatikanaji wa fedha utakavyoongezeka.
Mheshimiwa Oran, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasimama kwa niaba ya Mheshimiwa Oran ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili madogo ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Mbeya kijiografia imekaa vibaya sana na vituo vingi zaidi hasa katika kata ya Igoma kwenye tarafa ya Tembela pamoja na kule Isangati hakuna vituo vya polisi kabisa, na jiografia yake kama nilivyosema ni mbaya. Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alikuwa ameahidi kabisa kwamba vituo hivi vijengwe, lakini mpaka leo hakuna. Nilikuwa ninataka kujua majibu ya serikali, ni lini itajenga vituo vya polisi huko Igoma pamoja na Ilembo katika tarafa ya Isangati. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wa mkoa wa Mbeya wote kwa pamoja tunachanga kwa juhudi zetu na wananchi kujenga kituo cha polisi cha Mbalizi. Nilitaka kujua nini mkakati wa serikali katika kuongeza nguvu katika kituo hiki cha polisi Mbalizi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, mbunge wa viti maalum Mbeya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili na wabunge wa mkoa wa Mbeya ambao wameshirikiana katika kujenga kituo hiki. Binafsi nilikwenda pale kuzindua ujenzi huo na sisi vile vile tulichangia, lakini niwapongeze pia wananchi wa Mbeya kwa kuweza kujitolea kuweza kukijenga kituo hiki katika hatua ambayo sasa hivi ilifikia ni karibu asilimia 50 ya ujenzi umekamilika, na huu ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo changamoto wamezungumza katika maeneo mengine ya Sambati, nitoe changamoto kwamba wakiendeleza na jitihada kama hizi itasaidia kuharakisha ukamilishaji wa ujenzi wa vituo katika maeneo mengine kwa haraka, ili kusaidia kukamilisha dhamira njema ya serikali ya kukamilisha ujenzi wa vituo 65 nchi nzima vyenye mapungufu katika maeneo mbalimbali nchini.
Tunaendelea na Wizara ya Kilimo, Mifugo.